Nimeona post ingine hapa nikasema hebu let me share with my sisters and brothers wenye ambao wako Saudi. Yeah. So apparently gava ya Kenya nalia kuwa remittance ni ile pesa mnatumanga home kila mwaka, kila mwezi, ile pesa mnatumianga familia zenu, mnatuma kwa bank kusave, hiyo inaitwa remittance. So gava ya Kenya inalia kuwa remittance ya watu ambao wako Saudi kuenda home, yeah. And it's not only Saudi, anywhere, whether ikuwe Qatar, ikuwe Dubai, all this wanasema imepungua, but wanasema Saudi imeenda chini sana with 48% from last year to saizi October 2028, wanasema imeenda chini na 48%. Yeah. Then reason ambao wanasema ni kuwa saizi mostly Saudi wana focus on hiring, wanajaribu kuchukua watu ambao ni expatriate, watu ambao wanakuja kufanya yani designated jobs, zile jobs ambao wamesomea kitu ambayo ni professional. Yeah, I don't know sana nani ambao watafanyia kazi za hao kwa sababu, but in all, kitu ambacho najaribu kuambia saizi Saudi, hata pia by next year utasikia kama una karatasi ya form 4 utasikia Saudi itakwambia hatutaki mtu ambaye hajanani, mtu ambaye hajasoma. Zinaenda hizi country za Waarabu, watu wakuwa wanajua huku ni kwa mafeli, ukifail tu ukiwacha shule class 6, uache class 5, usikanyage shule as long as unajua kusema good morning, thank you, welcome, ulikuwa unaenda. Saa hizi vitu zinaenda zikichange guys. Generation yenye inakuja next, yeah, itafika pale yenye kama huna karatasi at least ya form 4, kwa sababu most of these employers pia wamekaa chini wakaona, okay, sisi wenye ambao tuko huko Waarabu wa kitambo au wazae walikuwa wajaa kujua kama umesoma hujasoma, as long as unaweza kuelewa Kiarabu, they didn't care. But saa hizi lazima mkae mkijua kuwa hawa wazazi wa saizi ni maGen Z, ni hawa mamillennium sasa wenye ambao wamesoma, yeah? Sasa anataka pia sometimes mtoto wake akitoka shule anasumbuliwa na homework, anataka pia at least umdem kama una job unaweza msaidia kufanya homework. Kuna vitu zingine hapo kwa hao ma appliances si lazima kufundisha, unaweza kusoma manual yake na as in, na ujue bila yeye kama in case hayuko ame travel or something like this. So all in all, what I'm trying to tell you guys, saizi wenye ambao wako huko, try and jielimisheni, try and do something, try and do cause anybody mwenye ambao ako Kanairo ako wapi saizi, usiache shule ukifikiria tu utakuja Gulf. Gulf saizi inaenda ikikuwa ngumu na ikikuwa ngumu each and every day inaenda ikikuwa ngumu. Saizi itafika pale mpaka saizi certificate yako ya form 4 utakuwa unafanya attestation. Saizi hakuna kufanya attestation, trust me not. Itafika pale itakuwa certificate yako ya form 4 utakuwa unafanya attestation kwa embassy, na mtaona and you will tell me that I'm seeing this one coming. Unaona hii inakuja na itakuwa kuwa bila hiyo certificate huku itakuwa kuna kazi ambayo unapata. At least wanataka watu ambao wako a little bit knowledgeable with some stuff. Hao wamejulikana kuwa wanaandikanga madanda wote tu wa country yote, mwenye ambao bora tu amepata fare na agent amekubali kuwa atakuleta huku, wanaleta. So all in all, this is what I'm trying to tell you guys. Saizi vitu zinaenda zikichange. Saizi imagine wewe mtoto wako time ambayo itakuwa anataka kuja huku nje outside the country kama Gulf, unataka kumleta pia yeye afanye kazi huku, then anakuja kupatana na mtu ambaye ni rika yake huku, ndio bosi wake. Bosi wake amesoma. Saa hizi Wasaudi wanaenda mpaka ma university wengi, hata huku UAE malocals karibu wote utasikia wameenda university na wameenda military trainings. So yeye pia hataki mtu danda kwa nyumba in case of emergency, ajui kitu ya kufanya, haezi think faster. Unaona, hata wewe mwenyewe huwezi taka mtu kwa nyumba, msichana wa job mwenye ambayo haezi think faster, ama uko na shamba boy wako ama security pale nini, au in case of emergency haezi think faster, yani kureact na situation haraka before wewe ufike ama before apige simu or nini. So this is what's happening now. So anybody mwenye ama anafikiria later on in life ati kuwa mtoto wako pia hata siku moja atakuja kufika huko place huko hapo place ambao wewe uko, whether uko Dubai, uko Qatar, uko Saudi, uko Kuwait, uko Bahrain, at least tukaze watoto wasome kidogo, wafike hata kama ni form 4 tu. Pesa ya college inaweza kosekana, lakini mpaka ya form 4 haiwezi kosa. Akifika mpaka hapo, at least uko na, kama hauna foundation ambayo umemlea strong ya ku at least kumsustain aweze kufika, aweze kupata kazi mzuri, at least afike form 4 guys. That's my only plea, kwa sababu huku nje saizi venye kunaenda, trust me, hii ngozi yetu hii itafika pahali kama una certificate hivyo na kuchuja. Wafili nao watawachukua tu, kwa sababu wale wanaonanga wajua wafili ni masubmissive sana. Mtu anaweza kaa kwa nyumba moja 20 years na hata ajali hata afikiri kufungwa kutafuta kazi nyingine nje, hata kwa wafunguangi hata biashara. Yeye hiyo hiyo tao yake kuja kwa sisi sasa, sisi lazima tu usome hiyo naye ni lazima tu yani we okay. Anyway, hope message.